Mazungumzo ya simu, unywaji wa pombe wakati dereva anaendesha gari kumetajwa kuwa ndio chanzo cha ajali nyingi kutokea, hasa magari yanayobeba abiria. Polisi kitengo cha usalama barabarani, kituo kikuu cha mabasi ya mikoani cha Ubungo kinaendesha zoezi la kuwabaini madereva ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani kwa kuwapima kilevi. Lakini pia halikuishia hapo, jeshi hilo likafanya ukaguzi wa magari kila kona ili kuhakikisha usalama wa abiria wafike salama bila ya hofu. Elimu kwa abiria kuhusu usalama barabarani wakati na baada ya safari inatolewa, ikiwemo ufungaji wa mikanda na kutoa taarifa kwenye mamlaka husika pindi dereva anapovunja sheria hizo.
Dereva anaendesha mwendo kasi, dereva anayepita magari mengine bila tahadhari ya kutosha na maeneo ambayo hapaswi kufanya hivyo, mfano kwenye kona kali, kwenye milima na miinuko, kwenye barabara nyembamba, lakini pia kwenye madaraja membamba. Abiria, usimwamini mtu yeyote usiyemfahamu na usipokee kitu chochote, hususani chakula ama cha kunywa.
Ni marufuku marufuku kuendesha spidi zaidi ya 10 pindi utokapo na kuingia ndani ya bus terminal. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa dereva ambaye atakiuka agizo hili.
Hivi ni baadhi ya vifaa vilivyopita muda wake wa matumizi ambavyo jeshi la polisi limebaini kuwepo kwenye mabasi yanayobeba abiria.
Ni ball joint ya kwenye steering. Sasa ball joint hii ina maana hapa imefika kiwango cha mwisho. Sasa ball joint kazi yake ndio ina control steering. Sasa ball joint hii kama imefika kiwango cha mwisho, ina maana muda wote steering dereva anaweza asimudu kukata steering.
Lakini ni vipi elimu hii itafika kwa wakati, hasa kwa madereva wengi kwa wakati mmoja? Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na wadau wa kuzuia ajali pamoja na SUMATRA wanakuja na mbinu ya kuwapa semina madereva 100 namna ya kuepusha ajali.
Niseme mimi nimepewa nafasi ya kufungua semina hii, lakini yale yaliyosisitizwa, kwa mfano swala la kujikumbusha. Tunajua madereva wengi wamesoma, na bahati nzuri kwamba wote walioko hapa ni madereva ambao wana class C plane. Kama na class C plane, ina maana alikwenda PSV course, ina maana alifundishwa mambo mbalimbali, lakini inawezekana baadhi ya mambo mmesahau, lakini sasa ni wakati mwafaka kuweza kujikumbusha, lakini sio kujikumbusha tu, lakini vile vile kuzingatia, kuyaweka katika vitendo.
Mwakilishi kutoka mamlaka ya usafiri wa maji na nchi kavu SUMATRA, Geoffrey Silanda, amesema madereva kukumbushwa umuhimu wa kutii sheria barabarani ni jambo la msingi.
Mafunzo kwa madereva na kumkumbusha dereva katika kipindi kimoja hadi kipindi kingine ni muhimu sana, kwa sababu inamkumbusha majukumu yake. Na niseme tu kabisa kwamba katika kufanya shughuli za udereva, mimi vile vile nilikuwa natoa mafunzo kwa madereva na nimekuwa trained internationally kabisa kwa ile system inaitwa Smith system ambayo inafundisha dereva. Wakati nikihudhuria mafunzo niliona tofauti kubwa sana kabla ya mafunzo na baada ya mafunzo.
Jeshi la polisi limekuwa likiendesha operesheni kabambe za kupunguza ajali nyingi na vifo kwa kufanya ukaguzi kwenye magari, na imeelezwa katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita ajali 5 zimeripotiwa kutokea na vifo 2 kwa nchi nzima, jambo ambalo limekuwa tofauti na miaka ya nyuma ambapo vifo vingi viliripotiwa kutokea. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.